Pastor ni mtu wangu wa karibu, lakini pastor naomba iwe mara ya mwisho. Yo, nadhani power imeingia. Mkongojo yako ukiitembeza sana utatuweka hatarini wengine.
Uko sawa na ukitayarishiwa shamba before uanze kukula?
Sina shida na hiyo. Mimi sioni kama ni tatizo kwa sababu imefanywa na mtumishi wa Mungu.
So
Ingekuwa mtu mwingine hivi, ingekuwa ni vita. Kuna power ambayo wanaweka ndani ya. Kwa hivyo na uhakika kabisa saa hii nikienda nikipanda mbegu, mbona mbegu itakuwa? Kwa sababu tayari shamba imetayarishwa.
Mke wake sasa ambaye ni Ivy kulala na pasta, naona ni kama nguvu za kiume haziko, Oscar.
Usitake nijaribu na wewe kwa sababu utapiga nduru.
Ama tujaribu. Sujaribu forex naye amini una nguvu za kiume.
Na
ujaribu forex na huyu.
Yeah, ndio amini ana nguvu za kiume.
Mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi.
Babako yule, babako ako huko. Songa huko kwa babako.
Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
Fortunately mazee Mr. Peter amefika hapa, sijui safari imekuwaje, but tunashukuru at least tusikie Kenya atasema kuhusu hii mambo tumepata hapa. Tumemgoja ilikuwa 40 minutes, sijui imekuwaje 1 hour and 40 minutes. Nini imefanyika njiani Mr. Peter?
uliponipigia simu kwanza ilibidi niache kila kitu, kwa sababu kama kuna mtu nathamini sana kwa maisha yangu ni bibi yangu. Unajua huyo ndo peke yake niko naye kwa maisha yangu. Hakuna mtoto, hakuna nini. So nikakuja mbio, imebidi nikuje na express ndo nifike haraka, ndo nije nijue ni nini. Sasa hata sijui ni nini naona tu watu wamevaa matawel huko na wengine hawana nguo, but sielewi unless sasa mnieleze.
So kenye ilikuwa imefanyika hapa, tumepata pasta hapa na walikuwa na Miss Ivy hapo. Walikuwa kitu tu inaendelea, unasikia mmoja Ivy nani pasta anasema power, Ivy anasema enter, power enter, power enter. So it's like ni kama kulikuwa na mgwaruzano fulani wa utamu, ule mgwaruzano wa utamu, wanagwarana kiutamu huko bedroom. So sijui kama ilikuwa unaonaje kuhusu hiyo mambo. Kuna mambo pia tulikuwa tumepata hapa kwa simu. Unaweza tuunlockia tu tafadhali Mr. Pastor, nimuoneshe Peter at least akuwe kwenye light kenye ilikuwa inaendelea hapa.
Mlivyoingia mlisikia mkwaruzano wa utamu. Walikuwa hali gani?
So si after sasa kuingia tukapata mmoja alikuwa hivyo uchi na huyu ako hivi uchi. Hivyo venye tu walikuwa ndio tumewapata.
Pasta, mambo gani haya pasta? Mbona kuwa na bibi yangu kwako?
Nisaidie simu Pastor tafadhali.
Na simu ndio hiyo.
Waweza angalia hizi chats hata ametufungulia yeye mwenyewe tu. Ndio hawa. Sasa unaona walikuwa na Mon Power Enter.
Hii power enter.
Ukiangalia hapa huyu ni Dorothy. Kuna James Felix wife hapo power entered. So maybe Ivy mke wako anaweza kuexplain nini ilikuwa inaendelea hapa. Na kidogo unatetemeka kidogo lakini tulia, sijui. Ivy unaweza muexplain ya Peter nini ilikuwa inaendelea, tushajua kenye inafanyika. Unaweza put Peter into light at least ajue.
Haina haja ni explain sana kwa media cause yeye mwenyewe anajua kuna ile biashara tunayo, yeye mwenyewe anaielewa kwa nini mpaka ikafikia hapa. So mengi tutaenda kuongea naye nyumbani. So kwa sahii yeye najua anaelewa kwa nini yamefanyika haya.
Anaelewa chini ya maji.
Anaelewa chini ya maji.
Pastor, unaweza explain ya Peter kenye ilikuwa inaendelea hapa at least akuwe into light kidogo. Ivy amesema Peter ana shida na yeye, unaweza explain ya Peter ndo at least tujue response yake itakuwa vipi, ndio nijue next step na take itakuwa action gani.
Kwa hilo swali sioni anything ya kueleza. I think mlikuwa mnataka hiyo simu yangu nimewapea. Sasa jibu mjijazie. Naam.
So Mr. Peter, Ivy na Pastor hapo wako na uhusiano wa kimapenzi.
Ulikuwa umeoana na Ivy, ulikuwa umeoana, sasa bado umeoana. Sijui kama unakubaliana na hiyo uhusiano na kama unakubaliana nayo ulikuwa unajua, na kama hukuwa unajua utafanyaje kama hukuwa unajua?
Unajua pastor ni mtu wangu wa karibu na tumekuwa tukiongea ongea, na hata ijapokuwa urafiki wetu unafikia hapo, lakini pastor, naomba iwe mara ya mwisho. Yo, nadhani power imeingia na okay, kwangu mimi hainishtui sana. Hainishtui sana Kwa sababu kuna mambo ambayo ye pastor tunaelezana na kuna vitu tunafanya pamoja ambavyo kwangu mimi sioni kama ni issue.
Kwa nini Mr. Peter?
Lakini isiwe mara ya mwisho basi. Unajua pia pastor na hii mkongojo yako ukiitembeza sana utatuweka hatarini wengine. But mimi naweza sema hiyo si kitu kubwa, si kitu kubwa vile vile mnafikiria. Na hata sijui kwa nini mmeleta paka kamera, si kitu kubwa sana. Na ni vile tunajua si itafika mwisho.
Aha, iko sawa. Sina shida.
Iko sawa. Si ni sana. So msiwe na shida. Sasa shida yangu kubwa hawa.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Bro, father Peter amesikia bibi yake ana cheat, analala na pastor na hana shida kabisa kabisa.
Hii mambo ni ya kushangaza. Huyu pasta mimi vile ninavyosema kila wakati, hafai kuwa pasta. Sababu ukiona hata hawa ni watu wame brainwash. Anawatendea maovu na bado unaona wanakubaliana naye.
John,
We hata maombi yako haipiti hii roof kwenda juu. Ni maombi ya tu hapa chini.
John, is this normal for a newly wedded husband and wife? Husband amepata wife ana cheat and he seems just calm, very calm. Eh?
To me it seems what they say it's drama, ni kama video. Nashindwa kuelewa, lakini niseme huyu Peter na Pastor Msherati wote wako the same WhatsApp page. Wote sijui ni walinganishe na wanyama fulani wanaokula mizoga. Manake huyu Peter amemuoa aliyekuwa mke wangu Ivy, amelala naye. Pastor pia ndo huyo amelala naye. Yaani wote nawaona ni kama ni vultures. Unajua vultures wanakula kwa vitu ambavyo vimeshaliwa na vikawachwa, mabakshishi. Kwa hivyo nashangaa sana kuona Mr. Peter ashtuki.
Sasa unashangazwa na nini?
Oscar, naomba huyu, naomba vulture anyamaze nikiongea.
Unashangazwa na nini? Hakuna. Kwanza hapa Oscar, hapa watu wamekuja kufanya nini? Mara ya mwisho kupatana na wewe tulijua mambo haya yameisha. Mbona unafuata kama ni mzoga, mbona unafuata mzoga? Huyu mzee si tulisema atakufia kwa njia.
Nimkumbushe
Kila wakati ni wewe tu na mtoto wako mnabebana. Mkienda wapi? Nini tena mnafuata kutoka kwa Ivy? Ni nini chenye hamjapata?
ndugu yangu Oscar, nimkumbushe kwamba mimi hata sikuwa nimemfuata mke wake, nishawachana nayo mambo.
Reason tulikuwa tunakuja hapa Peter kidogo, na kama unaweza nisikiza mkubwa, ni sababu unaona Mr. John hapa alikuwa anataka kurecover gari yake ambayo alimgift Pastor Joshua. So alikuwa anataka pastor alete logbook na gari. Sikupata hapa, tunapata watu wanalala pamoja, wako na uhusiano wa kimapenzi. Tumeshikwa na butwaa hata tukashindwa tuanzie wapi tumalizie wapi. Ndio tukaamua baadaye tukakuita.
Hapa mimi sitaki kuwaona hawa. Na hata nashindwa gari ndogo tu, gari ndogo. Ni gari gani yenye unapeana yenye kila wakati unafuata fuata? Angalia mahali huko. Hapa ni kwa pastor. Vile analipa rent na vile anaishi, najua amekushinda. Hiyo sasa ni wivu. Sasa ununue gari nyingine. Ile siku nyingine nilikwambia ufanye kazi, upuue na pesa kama mimi. Na kama huna pesa uje nikufundishe. Sitaki kukuona tena. Na sitaki kukuona na Ivy tena. Na hii iwe mara ya mwisho. Na ukiendelea hivi, hata hii leo hii unaweza kosa kuamka kesho.
Oscar, mimi Assistant Jesus, manake mi namuona kama Assistant Jesus ya vitisho baridi kwamba naweza nikakosa kuona kesho. Hiyo haitafanyika.
Labda sijui, lakini nikuite hiyo assistant Jesus in a mockery way. Kufika kesho ni Mungu, sio wewe. Kingine
Ninaweza kusimamisha maisha yako. Ninaweza kusimamisha maisha yako mimi.
Ivy ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nataka kuuliza Mr. John ashakaa chini akajiuliza kwa nini Nuhu aliamua kuchukua wanyama akaacha binadamu. Kama tabia ni hizi, angechukua binadamu.
Tabia gani hizo Ivy?
Za kufuatilia maisha ya watu, binadamu tu hawaeleweki.
Vizuri Oscar, kama tabia ni hizi, kama tabia ni hizi, wacha nimalizie alama za dukuduku.
Chenye anasahau sisi tunajuana. Umeona kama Mr. Peter amereact? Sisi tunajuana wenyewe, tunajua venye tunaishi. Sasa wewe ndo una sijui hata unasumbuka na nini, unakosa usingizi.
Unajiingiza kwa mambo yenye hayako.
Na sisi tuko, mbona naona tuko sawa ama Mr. Peter kuna shida?
Hakuna shida, hakuna shida.
Naona tuko sawa.
Yaani mambo yetu mambo madogo, mambo tunaweza tatua.
Yeah.
Mimi hata shida yangu kubwa ni wewe kila wakati kufuatafuata.
Yeah. Kuona hapa.
Yaani kwani umekuwa kivuli chetu nini? Kila tukienda huko. Mbona utupie nafasi yetu ya kuishi vizuri? Unataka nini? Unataka gari nyingine tukununulie utoke kwa maisha yetu?
Oscar, tulivyosema, tulisema kwamba magari ni mali ya dunia, na after kupata hizi fracas, mambo kwamba watu wanalala pamoja, ndani ya mambo tuliyawacha.
Unataka nini?
Na kuna kingine pia, maanake hata nimemwona huyu akushtuka, labda kuna njama fiche, na kama unakumbuka Joy vitu alivyo reveal. Sijui pia tuangalie, maanake ni kama naona kuna kitu fiche yeye na sister yake Ivy.
Sasa nilikuwa venye amefika hapa nimemwambia nisaidie simu yake, akaniambia amesahau kwa nyumba. Sijui amejua direction aje hapa. Na kama mi husemanga kama umesahau simu kwa nyumba, hiyo ina shida. Next time utakuja na simu yako na tutasanitize. So Mr. Peter, kuna chats zako na Joy. Unaweza kuwa unamjua Joy?
Joy namjua.
Joy ni nani?
Joy ni shemeji yangu mbona?
Shemeji yako kivipi?
Shemeji yangu dadake Ivy, na tuko na uhusiano mzuri tu.
Sasa pale kwa Joy kuna chats mingi tulikuwa tumeona na tukapata ndio mnalala na yeye. Sijui uhusiano ulianza wapi. And ulikuwa umesema uta confront Peter hapa kuhusu yeye kulala na Joy. Yeye nimeona reaction yako after amepata unalala na mhubiri. Wewe utareactaje after kugundua analala na Joy na umempata hapa ndio huyo amefika?
Hapa sahii sina reaction yoyote. Mi na yeye tunajuana, tuna biashara zetu. Hata mwisho wa hii barabara mi tayari naujua. So haina haja ning'ang'anie, tayari najua. Hii game yote naijua. So hata kama ndugu yangu ni hii mzunguko bana punguza kidogo, hata dadangu jamani. Lakini mengine na mengi tutaongea tukifika nyumbani, si hapa.
Mimi sitaki kufunguka chochote kuhusu mimi na Joy kwa sababu Joy ni shemeji yangu na atabaki kuwa shemeji yangu. Ni vile tu unajua wanaume akipita pita mara zingine tu, yani mara ameangusha nguo unajaribu kumsaidia, mara amekuja kusaidia dadake kutandika kitanda. Kidogo kidogo, si ati ni kitu ya kila siku, ile tu kidogo. Wewe ni mwanaume unajua haya mambo. Wewe hujaifanya?
Mko sawa kulala na sister in law wangu? Ningekuwa nimeoa singejaribu kitu kaa hiyo Mr. Peter.
Yeah, wao madada wanasaidiana.
Oscar, washerati hao.
Madada husaidiana.
Washerati, unamsikia jinsi anavyoongea.
Na kuna swali ningependa kukuuliza Mr. Peter. Kwenye hizo chats zako wewe na Joy, unajua ile okay, ile action nitakuchukulia nini Peter itakuwa ile kali sana, lakini wacha tuta cross hiyo bridge tukifika huko. Nilipata kwa zile ujumbe kwamba ulikuwa umeambia Joy ati hata sijui ni Gavin, na ilikuwa kulete Gavin umtoe damu. Unatoa damu ya kati ya Gavin na damu yake na kuhusu nini?
I think kwa hiyo inaweza kuwa hakufuta, lakini hiyo ilikuwa ni siri yetu mimi naye, na sijui kwa nini, sijui mlifikia vipi hiyo text. Na damu hutumika kwa vitu nyingi, hata mtu akienda hospitalini hupimwa damu. Kwa hivyo sikufungua sana kwa nini tulikuwa tunataka damu yake.
Damu ya Gavin.
Damu ya Gavin ni kwa sababu tulikuwa tunataka kupima DNA.
Inapimwa na damu.
Inapimwa na damu DNA?
Yaani huyu wacha sheria itachukua mkondo wake.
Peter, hata si sheria, ni daktari tu Mr. John. Na nikuulize Ivy, hiyo chat, kuna chat yenye Peter hapa alikuwa anaambia Joy ati amlete damu ya Gavin. Unakubaliana na hiyo hata kama unachukia mtoto wako, unakubaliana damu yake ichukuliwe?
Sioni shida. Juu anaweza kuwa na mgonjwa mwenye Gavin ana damu yenye ina match na yake. So damu si kumaanisha ati kuna kitu kikubwa anataka kufanyia. So hiyo si kitu inaweza ninyima usingizi. Anaweza kuwa anataka mtoto afanye donation iokoe uhai wa mtu.
Oscar, these people are taking us for a fool. Watuambie damu ya mtoto mbona iwe ni ya Gavin, mbona isiwe ya mtu mwingine, mbona ya Gavin tu?
Na pasta, unakubaliana na hii mambo before nirudi kwako Peter?
Kutoa damu, kupeana mahali pengine, hiyo iko sawa juu kuna wakati unaweza toa damu ya mtu mwingine na imatch na hiyo huyo. Kuna wakati ndio unapata mimi nahitaji damu, lakini unapata mtu wa familia yangu haezi nipea hiyo damu, itatakikana mahali pengine. Sasa kuna shida hapo.
Lakini
Maybe ya Gavin ilikuwa ina match na hiyo, ndio maana aliamua kutoa.
ilikuwa inakaa ni kama wanaongea in that sense, ni kama sense wanataka kumtoa kafara. Unaona Mr. Joshua?
We unauliza hiyo swali, we unajua ama we ndio ulikuwa unataka kutoa hiyo kafara?
Bwana Oscar. Huyu jamaa ambaye tunamuita ni pastor. Huyu ni mtu amepotoka. Ambapo ninapomuona comments zake, kila kitu anakubaliana nacho, sababu kulingana bora umtosheleze na pesa. Yeye kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Na ukiona watu kuna biashara wanafanya yenye haieleweki. Moja ikiwa hiyo ya ku exchange maybe viungo za watu, vitu kama hizo.
Inaitwa human trafficking.
Yeah. So hawa watu wanafaa chunguzwe. Yeah.
Kunasemaje Mr. Peter?
Unaona hiyo damu yenye uliona kwa hiyo text, tulikuwa tunahitaji damu ya Gavin na tulihitaji specific, tulitaka ya babake tukakosa,
Kwa nini?
kwa sababu tulikuwa tunataka kujua uhalisi wa mambo. Na kando ya hivyo, hata jinsi venye tulikuwa tutumie ile damu ni sisi wenye tulikuwa tunajua, na haikuwa iwe kwa kamera. Kwa hivyo kama utahitaji explanation, ni kama venye mchungaji amesema, ni kama venye Ivy amesema, hakuna kitu cha kuficha hapo.
Na sasa wewe, hiyo mambo ya pasta kulala na juu pasta nimeona hapo na imekuwa waziwazi na pasta hajakataa. Pasta anasema akiunganisha kila ndoa lazima alale na huyo mwanamke. Unakubaliana na hiyo kabisa Mr. Peter?
Mi nakubaliana nayo kwa sababu unajua, mara nyingine ni vizuri wakati unatayarisha shamba mwingine kabla mwingine apande. So pastor akitayarisha shamba, mbona unaenda kupanda tu vizuri?
So hii shamba yako ilitayarishwa pia, uko sawa na ukitayarishiwa shamba before uanze kukula?
Sina shida na hiyo, sina shida na hiyo. Najua hayo ni mambo tumeongea na tumekubaliana. Kwa hivyo ni vile sikutaka ifikie hapa, lakini mbona mimi sioni kama ni tatizo kwa sababu imefanywa na mtumishi wa Mungu.
So
Ingekuwa mtu mwingine hivi, ingekuwa ni vita.
lakini mtumishi wa Mungu hapana.
Mtumishi wa Mungu ni sawa. Unajua hao wanatumiwa na Mungu, kuna power ambayo wanaweka ndani ya. Kwa hivyo na uhakika kabisa saa hii nikienda nikipanda mbegu, mbona mbegu itakuwa?
Kipanda mbegu kwa Ivy.
Sasa itakuwa kwa sababu tayari shamba imetayarishwa.
Is this normal? Is this a cult? Unajua mi sielewi.
Je, naweza sema hapa sifanye michezo na jina ya Mungu. Hii ni yule Mungu nimesema ile maombi inafika hapa tu. Yenye apite hii roof. Sio ile Mungu wa ukweli wenye watu wanaomba.
Bro, is this normal ama ni cult tu? According to you, your opinion, your honest opinion.
My very honest opinion, this is a cult.
Yeah. Yes.
Na ninavyowaona, nimemsikia huyu akisema kwamba wanajua mwisho, wanajua the end game.
No.
Na mimi ninavyoona the end game, hivi karibuni mambo yatawaendea vibaya.
Ndio Ivy.
Chenye najua, ishi maisha mafupi yenye raha.
Kuliko kuishi maisha marefu yenye uchungu na mapito mengi.
Kwa hivyo Oscario, kwa hivyo kuishi maisha yenye mafupi yenye raha ni kulala na kila mtu.
Ndio maana ule ndio ule Diamond na Jux walisema bora ni enjoy maisha mafupi.
Ah, bora nienjoy maisha, eh. As long as you can see, huu ni mwili wangu, sina mwili wako ati nimebeba.
Kweli.
Mimi nina haki ya kuchukua anyone mwenye najisikia kuwa naye. Yeah.
Ukitaka unalala na kila mwanaume,
Hata nikitaka kumnunua namnunua, si lazima niagize, mimi mwenyewe natoa pesa yangu namnunua.
unanunua mwanaume anajileta kwako, unalala naye.
Yeah. Yeah, I have money ya kufanya hivyo.
Ile wanaitanga kola dick.
Yes, I can buy a man. Hata nikimuitaka sahi namnunua tu.
Oscar. Mimi kwa akili zake Pungwani anitoe kwa kichwa chake. Mimi saizi kunitaka ni vigumu, manake nishatakazwa na damu ya Yesu Kristo, sio ya huyu msherati pasta. Na kingine niseme hivi, unayoyafanya leo kuna siku yatakugeuka, yatakugeuka.
Ni labda ya. Na sasa mzae, umesikia kenye imefanyika, sijui biashara zako sahii mzae zinaendeleaje? Zimekuwa chini, zimepungua, zinaendeleaje? Juu pia kidogo niligusiwa ziko vizuri sana. Uko aje kibiashara?
So biashara kwa sasa iko chini sababu unaona mambo kama haya, nazunguka na kijana kila mahali.
Shughuli.
Unaona vile natusiwa, wanataka atembee peke yake. Huwezi jua ako na mpango gani na yeye. Ndio maana ninaonanga kila wakati niandamane na yeye. So na nafikiri nilimuonya huyu jamaa mahali fulani.
Chini.
Kuna mahali nilimuonya. Nikamwambia aliona huyu mwanadada ni mzuri, alikuwa ameolewa kwa kijana wangu. Unaona saa hii mambo yametokea yeye na pastor. Bado yeye anasema ako sawa, ako sawa.
Lakini I make any difference. Sasa unaona kwa hizo biashara zako huwezi kiwa chini tu utaniambia nitakuorganize na daktari ashughulikie biashara yako. Pia ukitaka kukinga utaniambia nikuorganize na yeye. Na sasa juu sioni kitu ingine tunaongea hapa, kuna kitu ungependa kuongeza before?
Lakini wakumbushe kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima.
Kitu ya mwisho.
So usiogope kifo. Kama kuna shortcut utatumia upate pesa, kufa ni kawaida tu. Hiyo haina bahati. Ikifika imefika. Kuzaliwa ndio tu ni bahati. Mi najua hivyo. Ama Peter ikoje?
Iko hivyo.
Kuzaliwa ni bahati.
Alafu sasa anataka kukuweka wazi tu kwamba umemuita malaya lakini si malaya. Mimi mwenyewe nimemruhusu kulala na mchungaji peke yake, si kila mmoja. Ya kwamba alitoka kwako haimaanishi kwamba kuna kila mmoja. Mchungaji peke yake ndo alitayarisha shamba. Unanielewa? Na huyu sitaki kumuona tena kwa maisha yangu. Kama ni hivyo, kuna vitu zitawaendea. Hata hiyo mambo sijui ya biashara inaenda chini, unione vizuri. La sivyo vitu zitaenda chini kabisa na utakuja nipigia magoti. Mimi naweza kuambia mimi wazi wazi, utakuja kunipigia magoti. Umesikia mzee wa kipara?
So,
Naomba asimuite baba yangu mzee wa kipara. Na niseme hivi, hiyo yeye kuruhusu mke wake sasa ambaye ni Ivy kulala na pasta, naona ni kama nguvu za kiume haziko Oscar.
Anazo?
Nimeanza kuona,
Niko nazo
Ama
nimeanza
vizuri sana.
tujaribu.
kuona, nimeanza kuona.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Usitake nijaribu na wewe kwa sababu utapiga nduru.
Ama tujaribu. Si ujaribu forex naye amini una nguvu za kiume.
Na
ujaribu forex na huyo.
Yeah, ndiye amini ana nguvu za kiume. Can you do it?
unasikia vile anasema, anajua kile, anajua, ana ushuhuda wa zile nguvu.
Jaribu. Sinakuaminia.
So Jonah Kizuba utapita naye just to prove.
Sinakuaminia. To prove si anasema bwanangu hana hizo nguvu. Ningetaka tumia forex, niko tayari.
Sawa mazee, ni back and forth hapa. So wewe unaona hiyo logbook, utampigia Peter simu off camera. Akikataa utaniambia, nitakuitia daktari ya deal na haraka haraka, logbook irudishwe. Si uliona kazi ya daktari, logbook ilirudishwa yako. So pia ile ya hiyo gari ulikuwa umembuyia mchungaji itarudishwa. Ulisema una deal nao one by one.
One by one, kazi safi ya daktari. Joy tayari niko na nimesharudishiwa gari na pesa zangu. Sasa hata nilikuwa nimesema kwamba mali za dunia tutaziwacha hapa, lakini hizo mali za dunia ni zangu, zingine nitaziendea hapa na siwachi tena.
Kuna kuziwacha. So wewe mwenye utataka kudeal naye next wewe utanipigia simu, I'm always at your call. Alafu nijue nitakusaidia kivipi. Juu ni kazi yangu kusaidia, wewe ndio uliniita, nitakusaidia hadi mwisho wa hii safari.
Asante sana.
Mzae pia wewe utaniambia mambo ya biashara, nitakumaliza hiyo kazi haraka haraka.
Sawa sawa, tuko pamoja kwa kila jambo, tutashirikiana, tuone mahali tutasaidiana.
Sawa sawa.